PDS Zanzibar TV for community change.
Naam, na hii ni sauti ya dhahabu na hii ni sauti ya radi. Kumbuka nikiwa ndani ya Kusini Unguja, wilaya ya Kati, maeneo ya Jendele, ofisi za PDS. Kushoto kwangu mtamjua ni nani na nini kwa nini yuko hapa na anafanya nini. Nilikwambieni hapo awali, hawa hawapo hapa kwa ajili ya entertainment, so labda amekosa kazi za kufanya, wapo hapa kwa ajili ya jambo kubwa tu, na utalijua jambo hilo ni jambo gani. Salamu alaykum sana.
Waalaikum salam, ndugu mwandishi. Jina langu ni Mohamed Nasr Yusuf, ni naibu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya PDS Zanzibar, lakini ni meneja wa kambi ya KUSINI Smile. Leo hii tupo hapa ikiwa ni wiki ya kwanza kabisa kufuatia usafi wa mazingira katika kambi ya KUSINI Smile. Katika ofisi hizi za makao makuu ya PDS Zanzibar tunaelekea kufanya kambi kubwa ambayo tunaita KUSINI Smile Zanzibar Sport Gala and Free Medical Camp. Ni kambi ambayo itaenda kuhusisha masuala ya michezo ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa football, mchezo wa street soccer pamoja na jogging kwa maana ya matembezi. Lakini vile vile kambi hii itaenda kuhusisha suala zima la uchunguzi wa magonjwa tofauti tofauti yakiwemo magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo kuambukiza. Lakini tutaenda kutibu kwa baadhi ya magonjwa pamoja na kutoa elimu elekezi kufuatia magonjwa tofauti tofauti, ikiwa ni moja miongoni mwa jitihada za kupambana dhidi ya vifo vinazotokea juu ya maradhi ya kuambukiza na maradhi yasiyo ya kuambukiza. Leo hii, ndugu waandishi, kama mnavyoona, tuko hapa tukishirikiana na vijana tofauti tofauti, wakiwemo vijana wa Red Cross, lakini wakiwemo vijana wa jumuiya ya Juwalaza, wakiwemo vijana wa jumuiya ya Walk Up Zanzibar, sambamba na madaiva wetu ambao wako hapa, tukiamini kwamba kupitia sauti zao na chaneli zao basi jambo hili litaweza kuwafikia wadau wengi zaidi, ili wiki ya pili ya mazingira kupitia usafi wa kambi hii ya KUSINI Smile waweze kujoin nguvu na tuweze kupata tija kubwa zaidi ambayo itaenda kufanikisha kambi yetu ya KUSINI Smile. Nitoe wito bila kumalizia, vijana mnaotuangalia na mnaotusikiliza, sote tuko hapa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada ya serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Tanzania Bara, katika kusaidia jamii, wananchi katika masuala ya kutengeneza ajira mpya kwa vijana, lakini suala zima katika kupunguza umaskini kwa jamii. Ndio maana tumetarget michezo kwa maana ya kuibua vipaji tofauti tofauti. Tumetarget pia kutibu kwa maana ya kupunguza umaskini, ili fedha ndogo ambayo kama familia watamiliki wasielekeze tena katika magonjwa ya kifamilia, iwe tayari walishapata ufumbuzi au ukombozi kupitia taasisi ya PDS Zanzibar.
Kwa maana hiyo kupitia KUSINI Smile kuna watu watafaidika na KUSINI Smile. Mmesema kuna slogan yenu, imarisha michezo, jenga afya, si ndio eh?
Sadakta, ndugu mwandishi.
Ya, na pia mmesema pia mtaangalia maradhi yasiyoambukiza na yanayoambukiza.
Ni sadakta. Na kwa upande wa maradhi yasiyo ya kuambukiza tutaenda kuangalia ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha, kensa ya kizazi na kensa ya matiti, lakini pia tutaangalia mfumo wa magonjwa wa ENT kwa maana pua, masikio pamoja na mfumo wa koo. Kwa magonjwa ambayo ni ya kuambukiza tutaenda kupima pia masuala mazima ya upungufu wa kinga mwilini, yani HIV, sambamba na kutoa elimu elekezi juu ya namna mzima ya kujikinga. Lakini tutaenda pia kutoa elimu juu ya magonjwa ya TB, yani bacteria tuberculosis. Tutaenda kutoa elimu elekezi namna gani watu pia wanaweza kujikinga juu ya magonjwa hayo. Sambamba na yote hayo, kutakuwa na elimu elekezi juu ya masuala ya usalama wa mtoto, lakini juu ya masuala ya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia, lakini namna mzima Ya elimu ya afya ya akili kwa maana ya mental health and psychosocial support, ili kuweza kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wamejiingiza pia katika utumiaji wa madawa ya kulevya na kuweza kuwapatia elimu elekezi ya kuweza kupata ukombozi juu ya matatizo yao ambayo yamewakabili.
Na je, hiyo siku ya tarehe 21 linapoanza tamasha letu la KUSINI Smile, mtapogundua mtu yoyote amepata effect ya maradhi yoyote, matibabu yanakuwa ni juu yake ama matibabu inakuwa ni juu yenu?
Ndugu mwandishi, kuna level au kuna viwango tofauti vya magonjwa. Kuna wagonjwa ambao watakuwa wana zile complication sign, kwa maana ya dalili ambazo zimekuwa chronic, zimekuwa ni kubwa zaidi. Kwa wagonjwa wa aina hii basi watapata ufadhili kupitia PDS. Ndio maana tuendelea kuzungumza na wadau tofauti tofauti ili kuweza kuona kwamba tupata nguvu ya kuwapatia rufaa baadhi ya wagonjwa sambamba na kuwasaidia huduma zote za matibabu nje ya kambi hii baada ya uchunguzi ambao utagundulikana kitaalamu.
Ya, niseme asante sana na shukrani kwako.
Asante ndugu waandishi, kuwepo nanyi hapa ni jambo la faraja kwetu, ni jambo la faraja kwa jamii. Shukrani sana, msiache kuendelea kuwahabarisha jamii kuhusiana na kambi hii ya KUSINI Smile. Niwatakie asubuhi njema.
Asante.
Asante.
Kumbuka mimi hapa mbele ya kamera ni Davian Smart, na kumbuka nipo kusini mwa Unguja, wilaya ya Kati, maeneo ya Jendele, panapo viunga hivi vinavyofanyiwa usafi siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 9, siku ya Jumamosi. Hizi ni ofisi za PDS na tarehe 20 mwezi wa 12. Kumbuka PDS wana tafrija yao pia. Hii si kwa ajili ya wao tu, ni kwa ajili ya jamii, maana wanasema imarisha michezo, jenga afya. Mbele ya kamera ni Davian Smart, nyuma ya kamera ni ndugu yangu Official Mido. Asanteni sana.